Rapper Farid Kubanda ama FID-Q amehitimu mafunzo ya uongozi kwenye sekta ya sanaa, kozi ya Art Management and Marketing katika taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA. FID-Q amekuwa ni mmoja wa wahitimu 270 ambao wamefuzu katika kozi mbalimbali na kutunukiwa vyeti kwenye mahafali ya 34 ya taasisi hiyo siku ya Ijumaa ya tarehe 8, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mwana FA mshikaji wake ambaye kwa sasa ni naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. So FID-Q pia alishare picha kwenye page yake ya Instagram, hizi hapa kama unavyoona akiwa na Mwana FA hapa, lakini pia kuna nyingine alishare akiwa na wanafunzi wenzake, and then akaandika kutoka TASUBA, wahitimu wa mafunzo ya uongozi kwenye sekta ya sanaa, art management and marketing, hashtag Tasuba College of Art and Culture, hashtag class of 2023. Watu wengi wamekuja kumpongeza hapa. Nimeona mtangazaji B Dozen ameandika congratulations man. Penny ameandika well done kaka Fidi, na watu wengine wengi sana mastaa pamoja na mashabiki wameendelea kumwagia pongezi za kutosha hapa, au sio? So ndio hivyo, hongera sana kwake rapper FID-Q kwa kuweza kwenda kuongeza elimu ambayo inahusu pia masuala ya sanaa. Unajua ni nadra sana kuona pengine mtu kama FID-Q ambaye unafahamu amefanikiwa sana kwenye upande huu wa muziki wa hip hop kuamua kurudi shule kuongeza elimu. Kibongobongo ilivyo, watu wengi wanaona kama ni kupoteza muda, lakini kiukweli hiki ni kitu muhimu sana ambacho naamini kitampa fursa nyingi pia za yeye kufanya vitu vingine zaidi kwa upana katika uwanja huu wa sanaa, au sio? So hongera sana kwake. Una nini cha kumwambia rapper FID-Q hapo kwenye sehemu ya comments? Make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.